Ilikuwa ya asubuhi. Tash Gitau, you don't need to clear your name all the time. Just let anyone believe whatever they want about you. In the end, time will always tell. People who hate will never win. Stay focused. Let your fruit speak for itself. Have a wonderful day, my people. Wa? Nakwambia hapa yani he, Wakenya sijui wanapenda nini. Yani hapa Shirolocate anasema quote of the day, you don't need to clear your name always. Let them believe what they want. Huyo ni Kanyari sasa anaambiwa hivyo. Eh? Aya, foster father co-parenting with the biological father. The kind of man I love. Fruit of Kanyari, not for you. Bring your children and stay with them. That's when people will call you a true dad. Eish. Aya, just zip and go mute for some time. Silence is the best dose. Betty Bayo even sang that people know more about you than you do. They talk some things you also don't know, some adding even salt. They talk, you walk. Kabisa, then give the world called wall. Hi. You could not pay fees, then you gained courage to pick them at school. Stay strong, Chihuahua Ketu. Silence is the best response, which has impact more than argument. Stay calm and chill without any say. God is fighting for you. Tash, do what is right and let people talk. If Moses was unable to understand them at the mountains, they can add salt and pepper to taste. Collect the stones. Son-in-law, an empty debe makes noise all the time, so let them talk. At the end, they will silence themselves. Good morning, Team Tash. Empty debes make lots of noise. Release those kids, banner. Why didn't people hate Tash when Betty was alive? I like the way he doesn't care about what people say. Asking for the last time with my neighbors here, will you adopt us? No, the issue here is someone's kids. Where? People will always be people. Tash, don't mind. Wait a minute, Tash. Uliiba watoto kwa nini jana? The man with zero pressure. Chihuahua. Tash Gitau, good morning. Don't worry, Tash. God is always with you. We, naona hapa kuna Wakenya wamemshambulia. Yes, Tash, true 100%. Are you calling Kanyari children your fruit? Narcissist statement kabisa. Good morning to the most trading son-in-law. Words of wisdom number 1. Be safe. Don't underestimate the risk associated with your current situation. Invest in your safety. Number 2, don't forget to keep the young ones smiling. Number 3, you just can't come out of the lives of Bayo's kids. The Children Act of 2021 indicates so, unless otherwise directed by the court. But you can make co-parenting better with Kanyari and give the kids the best experience of their lives. Strive for peaceful relationship with the Kanyari and family. That I believe will be the best interest of the kids. Remember to be safe. Peana watoto wa wenyewe haki. Mbona unalishwa na mwanaume akifanya kazi unawachana na watoto wa Kanyari? Akifanya kazi uwachane na watoto wa Kanyari. The so-called Ben 10. I'm Team Tash, he is sober guy here. Chihuahua wetu. You are mad, daddy wa Sky. You are fighting losing battle and someone knows when to give up. Fruit of Kanyari. He appears more mature than Kanyari. Exactly. You don't need to explain to them. Let them think and say what they want. Team Tash, we are here. Very true, brother. Kifunguo ya gari uko nayo? Eh? Angalia kifunguo ya gari mahali iko. Why do you want to become all of a sudden so clever?
Tulia. Oh, ni. Don't listen to them. God is with you. Team Tash, hi. You may enjoy the fame now as you do the good job, but are you embraced for future responsibilities as they age? That's the spirit, Tash. I wish all men were like you. Peace would have reigned all over. Kuna mtu amekuita chihuahua, but don't mind, Vegas belong to God. Focus and move on. Enda uoshe hii kitu, ache kukula. Enda muoshe. Ushakuwa motivational speaker. Morning to and blessed. Nenda ulee wanao ndio tujue wewe ni baba mlezi. Madebe tupu woye. Wa hekima unayo Tash, keep going. Team Tash hamna update yeyote ama mna follow tu? Tash mwenyewe hata awaongeleshi. Mwisho wa siku watoto ni wa Kanyari hata akiishi nao forever. Heri tu arudi majuu alee wake pia wanamuhitaji. Work like other men jamaa. Wewe ni mwanaume, yaani umeshinda Pastor Kanyari. Haya. Peana watoto bana and go and look for yours in USA. Haya, uko tu sure we ni boch wa watoto wa Kanyari na uko na wako? Me never. Kuna vitu nilikuwa naona in Nigeria movie when I was younger, kumbe zilikuwa njiani to Kenya. You are doing outstanding work, chihuahua wetu. I like this man, baba mlezi aheshimike. Team Tash forever, usiogope watu vile wanakuongea, wataongea mchana, usiku watalala. Chihuahua bure kabisa. Yenyewe umenenepa, unakula na kipofu. Chihuahua always smart, cheza kiwewe tunakuaminia. Rudisha watoto wa wenyewe, unakatalia watoto for financial gains, Chihuahua wewe. You too, Baba Sky and Danny having a day full of blessings. Mbegu ya 320 rudisha, hapana tafuta watoto wako sasa hata wewe your fruit I mean. Wanawake huku kila mtu ni Team Tash tu. Mko na ujinga haki, ndio nini sasa happen? Silence is the best answer. Tash, may God give you strength and wisdom to overcome this. The kids are yours as you was handed over by Betty. Kanyari is a loser. He could have mouthed to Betty, so we hear the whole story. I was married by a man with 3 children and he loves them dearly. If I dare or anyone can take them away from him, I bet I'm the fault. All the best. Anataka mali ya Betty Bayo to nothing else. Well, haters will win. Kumbe si wanaume wote wa vitambi hupiga makelele kama Kanyari. Best dad in the town. You are right, haters will win, will never win. Walai hata kama ni mimi ningechagua huyu, napenda brains. Na huyu jamaa kwani anataka aje na watoto wa Kanyari? Ndio maana nakupenda bro. Ukinyamaza unaweza kabisa, usikubali usomwe akili. Wewe peana watoto wa wenyewe. Could you get your biological kids and let them stay together with Kina Sky and be one big happy family? Go for your biological kids. Achana na hawa wa Kanyari buda. Peana watoi wewe, utafute job ya kufanya. Peana watoto wewe. Hata wewe, does it make sense mtu awache watoto wake without fatherly love aje kung'ang'ania wa mwingine? Ama niachane na maswali ya matakataka? Endelea kulea watoto wa Betty, ulipomuoa ulimuoa na watoto, so endelea tu na kukaa na wao. She trusted you as dad. Wataongea then watanyamaza.
Tafuta bibi wewe uzae watoto wako damu yako. Rudisha hao kids, shida yako ni nini? Pea Kanyari watoto wake period. We rudisha watoto wa wenyewe. Do what is right kaka. That's the heart we need, progress non-stop. Good morning Tash, let the fight for you. Let the Lord fight for you. Very true. Have a wonderful day too. Time will not tell anything here. Watoto ni wa Kanyari and nothing gonna change it. Last time rudisha watoto wa wenyewe, otherwise tutakuwa tunaona kifo ya Betty, otherwise rudisha na usahau. Kanyari anakutafuta uko mteja. Tunajua unataka kukulia Kanyari msichana kumbafu hii. Kanyari atume za Carolite. Mimi sijui napendea Tash nini. Rudisha watoto wa wenyewe na uache drama. Hao watoto usiwachilie, kaa na wao mama yao walikuachia. Rudisha hao watoi. Hata mimi ingekuwa ngumu kuwaachilia huko. Kaa dem, I understand. Pea Kanyari. We, na mbona unatuma watoto wakuombee pesa kwa baba yao? Si uwale ukiwa peke yako tukutambue. So guys, acheni tumalizie hapo and let me know what you think about it. We ni team Tash ama we ni team Kanyari?